Bagamoyo Pwani.
Makatibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wametakiwa kujitambua, kufanya kazi zao kwa weledi na kuepuka kuingilia majukumu ya viongozi wengine ndani ya baraza hilo. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati akifungua semina ya kuwajengea uwezo makatibu na viongozi wa BAKWATA, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi amesema kuwa kujitambua kutawawezesha kuepuka migogoro na baadhi ya viongozi wengine wa BAKWATA. Taarifa ya Ramadhan Musa inasomwa studio.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir anaendelea na jitihada zake za kulijenga upya Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa kukutana na kuzungumza na viongozi wa ngazi mbalimbali katika baraza hilo nchi nzima. Likishirikiana na Chuo cha Utumishi wa Umma, Baraza la Waislamu Tanzania linaendesha semina ya kuwajengea uwezo makatibu wa BAKWATA kote nchini ili kuepuka migogoro katika uongozi. Semina hiyo imefunguliwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir ambaye amewataka makatibu hao kufanya kazi kwa weledi ili kuleta maendeleo katika baraza hilo.
Mwenyezi Mungu anasema fanyeni kazi, e Muhammad, waambie hao fanyeni kazi. Mungu ataiona kazi yenu, ikiwa ni nzuri ataiona, ikiwa ni mbaya ataiona, na mtume wake pia ataiona, ikiwa ni nzuri ataiona, ikiwa ni mbaya ataiona, lakini na waumini nao watashuhudia, wataona vile vile. Kwa hiyo tufanye kazi kama baraza.
Mwezeshaji wa semina hiyo kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma Mariam Kuhenga amesema lengo la semina hiyo ni kuwawezesha makatibu wa BAKWATA kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa.
Kikubwa hapa tulikuwa tunajadiliana kuhusiana na masuala ya uadilifu kama viongozi, maana swala la uadilifu ni swala ambalo kidogo kuna mmomonyoko wa maadili katika jamii sasa hivi. Kwa hiyo BAKWATA waliandaa semina hii ili kuwajengea uwezo makatibu wao waweze kuwa waadilifu na kulinda misingi ya utawala bora.
Semina hiyo imehudhuriwa na